Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Charles Alex Prosperity, mchungaji kiongozi wa The Covenant Place International Church. Makao yake makuu yako hapa Dodoma, Kisasa Relini, pembeni kabisa ya daraja la SGR, reli ya kisasa, reli ya mwendokasi, daraja la juu. Tuko mita 100 kutoka daraja hilo la juu. Utakutana na kanisa moja kubwa lenye bati la kijani, tunaitwa The Covenant Place International Church. Nimefurahi sana mchana leo, majira haya ya kuzungumza na Watanzania zaidi sana kuhusiana na jambo zima la sensa, watu na makazi ya Tanzania. Na sensa inafanyika mwaka huu 2022 mwezi wa 8 kuanzia tarehe 24. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tu niseme hili kwamba ni jambo hili ni jambo la kimaandiko kabisa. Kuhesabiwa ni jambo ambalo halijaanza leo, ni jambo la kimaandiko. Tunaona kwenye maandiko jambo likitajwa. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania tumuunge mkono mama, lakini pia tuunge mkono jitihada za serikali ambazo pesa nyingi imewekezwa majira haya kwa ajili ya wananchi wapate kuhesabiwa. Pia tujue watu na makazi yao na mambo mbalimbali ili tuweze kupanga. Na pasipo kupanga hatuwezi tukaendelea. Mtu mmoja alisema kupanga ni kuchagua, lakini pia kupanga ni maamuzi, lakini pia kupanga kunahitaji mahesabu. Sasa hatuwezi tukajua kesho tutakuwaje kama tutapanga. Hatuwezi tukapanga tusipokuwa na data. Data ni za muhimu sana katika kupanga. Kwa hiyo kama mwananchi mwenzangu Mtanzania, serikali imeona hili jambo la msingi, sasa tuunge mkono serikali, tuwe tayari kuhesabiwa. Kuhesabiwa hakuna mahusiano na mambo ya giza, hakuna mahusiano na ushetani. Kuhesabiwa ni mahesabu, na kama tunataka tuendelee lazima tujale mahesabu. Ndugu zangu Wachaga wanasema mali pasipo daftari hufa bila habari. Kwa hiyo kama tunataka tuweze kuwa na mali kesho, tuweze kuendelea kesho, tuweze kufanikiwa kesho, lazima tuwe na daftari la kujihesabu. Lazima tuwe na mahesabu, tuweke mahesabu sawa. Now, nataka tu nikuonyeshe sehemu kwenye maandiko ambalo ni wazi kabisa, maandiko yanatuonyesha wazi kwamba jambo hili limeanza zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tunaona kwenye maandiko toka kipindi cha Musa, toka kipindi cha kina Adamu huko nyuma, watu walikuwa wanahesabiwa na walikuwa wana idadi inahesabiwa. Na lakini zaidi sana kwa habari ya maandiko yetu matakatifu kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 tunaona kwamba watu walihesabiwa. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza pale very specifically anasema kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Watu wakaenda kuandikwa, unaweza ukasema walienda kuhesabiwa kila mtu mjini kwao. Na sensa hii serikali inataka kujua kwamba Tanzania tuko wangapi na tuweze kupanga bajeti zetu inavyotakiwa. Na jambo ni jambo la kimaandiko. Tunaona kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari. Na Kaisari wetu leo, Kaisari wetu ni rais wa nchi, ametuagiza twende tukahesabiwe, na ni muhimu kumtii na ni muhimu kumheshimu. So shime wa Tanzania, tuinuke twende tukahesabiwe ili kwamba tuweze kujiwekea rekodi sawa Na tuweze kujipangia kwa ajili ya maendeleo yetu. Lakini pia tunapohesabiwa ndipo tunapojua tunakotoka, tulipo na tunakoelekea. Nini tufanye miaka 100 ijayo, miaka 50 ijayo, miaka 30 ijayo, miaka 10 ijayo. Usipojua ulikotoka, usipojua ulipo, usipojua unakoelekea, huwezi uka set goals, huwezi ukaweka mipango, lakini pia huwezi ukaweka mikakati kwa ajili ya kesho. Lakini ukijua unakotoka, ulipo, unaweza uka determine, unaweza ukaamua kesho yako nini ufanye ili uweze kufanikiwa. So Watanzania, ni wakati wa kuhesabiwa, ni wakati wa kupanga, wa kujiandaa kwa ajili ya mipango, wa kuweka data chini ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya kesho yetu. Tujiandae, tuhesabiwe, na Mungu akubariki katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kuna hii sensa ni muhimu, na mimi, watoto wangu, lakini mimi kama kiongozi wa jamii, mimi kama kiongozi wa kanisa tumejiandaa. Na hili tumekuwa tukilizungumzia kwenye ibada. Nimewatia moyo washirika na tuko tayari kwenda kuhesabiwa. Tuko tayari. Na kulisisitiza hili, siku ya sensa tutakuwa wote, nimesisitiza kwamba kila mmoja abaki nyumbani ahesabiwe, na siku hiyo hatutakuwa na ibada yote jioni, ili kwamba watu waitumie vizuri, wahesabiwe, watoe ushirikiano kwa makamishna wa sensa, wataalamu wa sensa wanaopita kutuhesabu, ili kwamba tuweze kutoa taarifa inayotakiwa. Kwa hiyo basi naomba nitumie hili jukwaa hili pia kwa asa kila mmoja atakayeangalia video hii, lakini pia washirika wote wa Covenant, Wakristo wenzangu wote, ndugu zetu Waislamu na kila mmoja anayenisikiliza, sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Twende tukahesabiwe. Mungu akubariki. Amen.